Nitaongea mara tatu kwamba Diamond hajawahi kutuma mtu wala kumwambia mtu aongee kitu sehemu. Sisi watu tuona hapa tunajibrand wenyewe. Kuwa WCB na kumuona Diamond ni vitu hivi tofauti kabisa. Kama una mshikaji wako pale Wasafi, awe ni mfanyakazi, awe ni msanii, awe ni dancer, kuwa WCB na kumuona Diamond Platnumz ni vitu hivi tofauti kabisa. Diamond hajawahi kumtuma mtu aongee kitu sehemu yoyote. Bro, hakuna kazi kubwa kama kumpata Diamond. Ni kazi kubwa sana. Yaani nikikwambia mimi mwenyewe njia gani wanatumia kukutana na Simba bro, ni ngumu sana. Sema kwa sababu tu ni mitandao, huwezi kuongea na maana. Kwa kuna mtu aliongea labda Diamond kanambia. Sio Diamond anasema hivi. Huyo mtu ana ajibrand. Huwezi kumzuia. Maisha mjini ya kila mtu ana njia zake. Kama nyinyi hapo online, kila mmoja anajiita number 1. Kila mmoja. Hiyo ni kujibrand. Unajibrand kutoka kwenye njia zako upate maisha yako. Kwa hiyo Diamond bana, matukio aliyofanya, watu waliosaidia, vitu alivyofanya ni vingi sana. Kwa hiyo sasa mtu asije akwambie eti fulani anamtuma fulani, ni uongo kabisa. Huo ni uongo kabisa. Yaani huo ni uongo, unafiki na uchonganishi. Na dunia hii ilivyo, Allah anasema kila mtu anampa riziki yake kwa nguvu yake. Diamond unamjua kabisa. Kaanza mbali sana mpaka sasa hivi anapofikia, mwili wake ni ule ule, kazi zake ni zile zile, yuko poa sana na amesaidia watu wengi sana, na mimi nikiwemo. Lakini Diamond mimi kunisaidia na kumuona ni vitu hivi tofauti. Kwa hiyo ndugu yangu bana, mimi najua vingi sana, najua vingi sana yani nimeona na naona nasikia nashangaa.
Wewe ni moja kati ya watu ambao upo naye karibu muda mrefu sana na muda mwingi sana. Uliwahi kuona labda anatumia matumizi ya vitu vyovyote vya kilevi cha aina yoyote kama inavyoongelewa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond anatumia unga kifupi cha
Hii kwanza ni upotovu wa kuongea hivyo, ni roho mbaya, ni jinsi gani ya kuishiwa. Ukiishiwa fikra, ukiishiwa maneno, ukiishiwa kuwaza kazi zako, utaongea vingi sana, utaongea vingi sana. Kuna mtu akiongea kitu anafikiri labda amekukomoa. Diamond mnamjua, mwili wake unaujua toka ndakamwambie yuko vile vile fimbo, lakini aliambiwa na daktari, ili ubaki hivi inabidi ule hivi, jimu iwe hivi, ufanye hivi, ulale hapa, ulale hivi. Maisha ya Diamond ni maisha ambayo yamepangiliwa kisomi kabisa, na sio mtu ambaye anafanya eti mambo anakurupuka, hapana. Na hata ukiniangalia mimi, ukiniona vaa yangu, maisha yangu, sio mimi, hizi ni njia za Diamond Platnumz. Sasa ndio maana ilifikia tu akasema Issa, hutakiwi tena kuwa unapanda daladala, chukua gari. Mimi siimbi bro, mimi sio ndugu yangu yule. Na kama Diamond alikuwa ni mtu mbaya, mimi asingenipokea kabisa, nakwambia asingenipokea. Kwa maisha yalivyo ya Kitanzania, Diamond kama angekuwa anaamini kitu chochote cha ushirikina, asingenipokea mimi. Sababu mimi nimetoka upande wa pili, ni damu kabisa na mdogo wangu upande wa pili kabisa kabisa, damu kabisa. Kwa hiyo mimi kunipokea yeye, naingia ndani kwake, namsaidia, nafungua mamaji, nampa chakula, yaani hana shida kabisa. Ndio mtu ambaye huwa anamwamini sana Mungu, ndio mtu ambaye anasaidia sana watu, ndio mtu ambaye amejenga sana misikiti mingi sana. Hatutaji kumuongelea mtu, kumpa keki mtu, lakini matukio ya Diamond unayaona. Lakini nilishangaa bwana mdogo anaongea kwamba wamesaidiana. Hamjasaidiana bro.
Kwamba alikuwa anamnyonya.
Mnasaidiana vipi bro? Mimi niko kwenye kampuni, nafanya kazi kampuni tatu. Na kila kampuni nimesaini mkataba wake. Siwezi kuongea hichi kwenye kampuni hichi. Siwezi kufanya hivi kwenye kampuni hii. Yaani mimi hapa na posti vitu vya Azam, huwezi ukanipeka kwenye sehemu ambayo kuna vitu vya Azam, haiwezekani. Ni mkataba wangu, nimesaini nikiwa na kitimamu. Na ndio maana unapewa mkataba ukakae na familia yako.
Na usome.
Usome kwa utulivu kabisa.
Swala mkataba na kusaidiana vitu tofauti. Ukiona kusaidia unachukuliwa bana, njoo kaa nyumbani. Dogo alichukuliwa akakaa nyumbani, akapewa chakula, jisikia naye ya kupiga picha, wakamweka sawa, akamwambia maisha ni haya na haya. Alivyojua kabisa huyu anajua maisha, wakamtoa pale, wakampeleka sehemu ya kumpangia. Walivyompangia, bro, usilie, usilie. Unasema ulikuwa unachukua 40%. Wewe ulitoa nini? Yaani ulitoa kitu gani? Watu wangapi? Mi bro, na message huko kwenye simu yangu, si DM, si WhatsApp. Kila mtu anasema anaimba, anamtaka Diamond. Diamond anasaidia watu wangapi bro? Umeona show za Zuchu, ilikuwa ni nini corona? Ametia kaka kama milioni 400 kuandaa video, kuandaa show Mlimani. Sio kwamba anafanya vile yeye mwendawazimu, ile biashara bro. Na biashara bro, unatia hela. Ukitia hela upate hela. Lakini upate hela kwa nani? Kwa mtu ambaye ana akili timamu. Na ndio maana leo hii Mboso kafanikiwa, ana akili timamu. Kwa hiyo vijana wako wengi sana, wana akili zao, wana maisha yao. Mimi kidogo ni mkubwa sana kidogo. Rafiki zangu mimi ni kina Duli. Mimi sijawahi kukaa regular, mimi ni mtu wa VIP, backstage VIP, kwa sababu ni brother wa msanii, mimi nilikuwa kuna msanii, ni mshikaji wa wasanii na wasaidia wasanii. Lakini ilifikia hatua nilikaa mbele kumshangilia bwana mdogo. Ilikuwa show ya hapa baharini hapa ya dogo, muda kidogo kwa beach hapa.
Baharini wapi?
Ilikuwa ni show ya bure. Mimi niliandaa watu wangu, Kariakoo, nikachukua watu wangu nikakaa pale mbele kwa mara ya kwanza. Ndio kukaa pale mbele napiga makelele. Dogo ndo mtu wa kwanza alikuwa hana nyota na Watanzania. Dogo ndo mtu wa kwanza alikuwa ni mtu ambaye wa kulianzisha. Dogo ndo mtu wa kwanza mnafiki, yani ukiongea naye anakurekodi anampekea tajiri, ya aonekane mwema. Na ndio mtu ambaye alifanya mpaka Mavoko pale aondoke.
WCB pale.
Hey, yani brother, ukiongea na mwenzio, staff mwenzako kazini akakurekodi, huyo sio mtu mzuri bro. Wafanyakazi mnafahamiana hapa nyie, mna story zenu nyie. Mkiwa mmekaa mna story zenu kabisa mnaongea. Lakini kitendo alichokifanya cha kuplay audio za Rayvanny za before ambazo sisi tunazijua, na sio hizo, ana audio nyingi, ana audio za Mavoko, yani aweke tu wazi. Lakini anasema yana love, ametia
Tattoo ya Simba mkononi.
ya Simba. Kwa nini ulimfollow tajiri? Kwa nini aliposta albamu yako huja comment ukasema hujaona? Afu una love? Wewe ni mnafiki, wewe ni muuaji. Na ndio maana kina mama wote wana akili timamu. Kitendo alichomfanyia Kajala dada yetu, Mungu atamuonyesha.
Kitendo gani sasa hicho?
Anajua yeye. Anajua, mimi najua zaidi. Yeye anajua yeye. Mimi nilimbrand dogo kabisa, nakwambia nilimbrand. Tunaachia ngoma ya Kwangwaru, hakuna media yoyote redio yoyote iliyopiga ile ngoma. Leo je hapa hao ambao ni chawa wake leo wanaongea, wako huko, wanaambie Kwangwaru waliplay ikiwa mpya. Hawaja play. Lakini sisi tulipambana na mia mia zetu na umaskini wetu na jua letu, boda boda, sio kompyuta, kwenda huku kuongea huku. Mimi nachoka ujue. Nachukua watu kwa ajili wewe uende. Sio ndugu yangu yule dogo. Sio ndugu yangu. Love. Love ile sio sisi. Diamond Platnumz. Diamond anatoa, sio kwamba anatoa kwamba anatoa kwa sababu ya Mungu. Na ndio maana Diamond yuko radhi kukataa show kama madesa yake hawajaenda.